Serikali ipo katika hatua za mwisho na mazungumzo na shirika la fedha za kilimo la Umoja wa Mataifa IFAD ili kupata fedha zitakazowezesha kuweka mfumo mzuri wa ukusanyaji maziwa katika mikoa mbalimbali hapa nchini.
Hayo yamebainishwa na Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Charles Tizeba wakati alipotembelea kiwanda cha kuchakata maziwa cha Tanga Fresh. Amesema tatizo lililopo hivi sasa ni mfumo dhaifu wa ukusanyaji maziwa na kupelekwa kwenye viwanda kwa ajili ya kuchakatwa, ambapo katika mazungumzo hayo serikali inahitaji kiasi cha dola milioni 34 ili kuboresha mfumo huo katika mikoa ya Simiyu, Shinyanga, Njombe, Iringa na Mbeya.
Lazima uwe kwanza na uhakika wa kupata malighafi ndio uwe na kiwanda. Sasa kama huna uhakika wa kupata malighafi, kiwanda unajenga cha nini? Kwa hivyo tunataka tuanze na hiyo basic need ya kuwa na mfumo wa kupata maziwa kwanza kwa uhakika, and then wenye kujenga viwanda watahamasika tu wakishakuwa na uhakika kwamba maziwa yanapatikana safi. Kwa hivyo moja ya component katika hizi programs tunazoziendesha itakuwa ni kuhakikisha ubora wa maziwa yenyewe, kwamba yakusanywe lakini yakiwa pia katika ubora, ili wachakataji sasa wapate malighafi ambayo inakubalika.
Aidha, Waziri Tizeba amemwagiza Katibu Mkuu wa wizara hiyo kuweka utaratibu utakaowezesha kuwa na takwimu sahihi za maziwa yote yanayozalishwa nchini badala ya kusubiri yanayofikishwa viwandani.
Yaani yale maziwa lita moja, nusu lita, lita moja na nusu, robo tatu lita, yote inayokamuliwa kwa ng'ombe wote karibia milioni 10 na hawahesabiwi kwamba wamezalisha maziwa Tanzania. Tutengeneze tu utaratibu wetu wa kujua loko maziwa, si ndio bana, na hayo maziwa yanayokuwa processed.
Awali akitoa taarifa kwa waziri, meneja wa Tanga Fresh Michael Karata amesema changamoto iliyopo ni kuwepo kwa tozo mbalimbali ambazo zinasababisha kuongezeka kwa bei ya maziwa.
Leo TBS wanakuja kuchukua kitu kinachofanana na walichokichukua TFDA jana. Hivi karibuni Dar es Salaam, ili uingie katikati ya mji unatakiwa kila gari unaoingiza katikati ya mji uilipie shilingi 150,000.
Ziara ya waziri wa kilimo inafuatia agizo lililotolewa Agosti 6 mwaka huu na Rais John Pombe Magufuli na kumtaka waziri wa kilimo kutatua kero zinazokwamisha upanuzi wa kiwanda hicho. Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim wa Channel 10.